Chasambi akaamua walipe. Kwamba Chasambi ni Yanga.
Bwana, dakika 90 zimemalizika Dosa, mnyama Simba analazimishwa sare, moja kati ya michezo migumu kwelikweli, lakini pia moja kati ya mchezo ambao Chasambi leo ataenda kulala huku akiwa anakuna kichwa. Bwana Dosa, tumeutazama wote mchezo, Simba anashindwa kupata alama tatu muhimu kujiweka kileleni. Kwanza mambo vipi ndugu yangu?
Aisee, safi kwema.
Safi kama kawaida.
Mungu mwema kabisa.
Naona dua yenu leo imekubalika, dua ya wananchi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jamaa mlimwombea dua mbaya sana, japokuwa ajikanyage moja. Sasa leo vicheko kwenu.
Ya ni hali ya kawaida, ni hali ambayo kiukweli sidhani kama kuna mtu alitarajia kwamba leo Simba atakwenda kutoa suluhu. Sidhani kama kuna mtu atarajia leo Simba atakwenda kupata mechi yenye ushindani wa hali ya juu. Sidhani kama kuna mtu leo ametarajia kwamba leo Simba amekwenda kupata mechi yenye hadhi ya VVIP. Kwa hiyo mimi kwangu ninachotaka kusema, nimewapongeza sana Fountain Gate. Wamecheza kikubwa, wamefanya kila wanachohitaji. Naamini mpango wao ulikuwa ni kushinda, lakini wamepata alama tatu, jambo la kuwapongeza sana. Lakini unaweza ukawapongeza Fountain Gate tu, lakini lazima niseme goalkeeper wa Fountain Gate ameonyesha magolikipa waliocheza ligi ya Tanzania kwamba goalkeeper anahitajika kuwa wa namna gani. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye pengine ndio alikuwa ni sababu ya Simba Sports Club leo kutokupata alama tatu.
Ma?
Pengine anawezekana ndo mchezaji pekee alosababisha leo Simba kutopata alama tatu. Kwa hiyo kwangu mimi nimempongeza sana ndugu Nobo, na naamini yeye ndo anastahili kuwa man of the match kwa ile game ya jana ya leo.
Mechi ya leo.
Yeah, no doubt kabisa.
Mechi kwa ngumu sana kwa mnyama, kafurukuta sana.
What a performance, what a performance kwa goalkeeper Fountain Gate. Ameonyesha hajakuja Tanzania kwa bahati mbaya. Unajua kuna magolikipa wapo kwenye ligi yetu, wametoka nchi za nje, wanalipwa mishahara mikubwa, lakini leo goalkeeper wa Fountain Gate ameonyesha kwamba mimi nastahili kucheza kwenye timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania. Na huyu goalkeeper kama itakuwa nyinyi hamfahamu, mpango wake wa kwanza ulikuwa ni kuja kucheza kikosi cha Simba. Na nafikiri msimu ule ambao alihitajika kusajiliwa na Simba, Simba wakafanikiwa kumsajili Ayub Lakred. Kwa hiyo kwangu mimi amekuja kwenye wakati ambao ulikuwa ni sahihi, ingawa kupata nafasi ya kuichezea Simba, akapata nafasi ya kuichezea Tabora, leo yuko Fountain Gate. Amewaonyesha Watanzania, ameonyesha wana Simba kama walimdharau kwamba hastahili kucheza timu kwao, yeye ni goalkeeper namna gani kwenye ligi kuu kabisa.
Dosa, kabla ya mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Simba, maneno yalikuwa mengi sana. Nikumbuke press conference ya jana kuelekea mchezo huu, mwalimu wa Fountain Gate alisema kwamba anajua anaenda kucheza na Simba, lakini yeye pia ni Simba. Moja kati ya kauli ambayo pia ilizua maneno mengi ya kwamba huenda Simba akaenda kupata mchekea katika mchezo huo kutokana na kocha kutoa kauli ile ya kwamba na yeye ni Simba, anaenda kukutana na Simba. Kwa hiyo wengi wakasema ya kwamba shughuli imeisha, Simba tayari wameshakabidhiwa mchezo ni wao, yani kama mazingira fulani yameshatengenezwa baada ya kocha kujisema na yeye ni Simba. Nadhani zile ilikuwa tekniki za mwalimu wa Fountain Gate kuelekea mchezo huu, ama kulikuwa kuna kitu gani ambacho kipo hapo?
Wahenga wanasema usiamini vicheko. Usiamini vicheko. Kocha wa Fountain Gate wamewapa Simba kazi kubwa sana kufanya kuelekea mechi zao za mbele. Amewaonyesha unaweza ukawa ni shabiki wa Simba afu ukaishi Mwembe Yanga. Kocha wa Fountain Gate amewaonyesha wana Simba unaweza ukawa shabiki wa Simba ukaishi Mwembe Yanga.
Ukaishi Mwembe
Hatukatai kwamba yeye ni shabiki wa Simba, lakini kuwa shabiki wake wa Simba amekwenda kuwapa faida wana Yanga. Kitendo cha leo Simba kupata suluhu, kitendo cha leo Simba kupata suluhu 100% wamekwenda kumfungulia milango klabu ya Yanga kuwa bingwa mpya wa msimu. Ingawa mechi bado nyingi, ingawa kuna mechi ambayo itakwenda kuamua zaidi nani anastahili kuwa bingwa wa nchi yetu, lakini sio faa. Simba leo wamewapa asilimia kubwa Yanga kwa mabingwa wa ligi kuu nchini Tanzania msimu huu.
mapema sana do.
Sana sana, kwa sababu
Kuna mchezo wa tarehe 8 watani wa jadi.
huo ndo mechi ambao utakwenda kufinalize, kumaliza kila kitu. Ni mchezo ambao utakwenda kufufua matumaini ya Simba kuwa bingwa mpya, lakini ni mchezo ambao utakwenda kuhakikishia wana Yanga, kuhakikishia Yanga kwamba wao wana deserve kuwa bingwa Wa msimu 24-25. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na naamini kila Mtanzania anausubiri sana huu mchezo. Kwa hiyo kitendo cha leo kupata suluhu kwa Simba Sports Club kimeipa matumaini makubwa, kimeipa asilimia kubwa da Yanga Africans kuhakikisha wanakuwa mabingwa msimu huu. Bado niliwahi kukwambia kwenye nchi hii hakuna timu yoyote itakuwa na uthubutu wa kuifunga Simba. Kwenye nchi hii hakuna timu yoyote itakayopata uthubutu wa kuifunga Yanga.
Lakini sare zitakuwepo.
Ndio maana mimi nikasema maamuzi sahihi ya ubingwa wa nchi hii tutakwenda kuyakuta tarehe 8 mwezi wa 3.
Wananchi mlikuwa mkilalamika sana kwamba mtani wenu Simba Sports Club kama anabebwa sana kwenye michezo yao, yaani marefa wamekuwa wanaibeba sana Simba. Nimeona hata na wewe juzi kuna baadhi ya maneno yako uliyaongea, lakini pia nimeona msemaji wenu alisema kwamba washusheni mshusheni kolo mgongoni. Moja kati ya kauli ambayo pia imechukua nafasi sana kuelekea katika mchezo huu wa leo kati ya Fountain Gate na Simba. Unahisi Simba leo imehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye mbeleko kubebwa na mwamuzi?
Leo ni mipango ya Mungu tumempasi Fountain Gate alama moja.
Kivipi?
Mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Unajua Bato, Mungu akipenda akupe, atakupa. Kuna watu leo wanatubeza mimi na Bato, lakini kuna siku Mungu akipanga kutupa, atatupa.
Unataka kusema kwamba mazingira ya kubeba ya mbeleko kwa Simba yalikuwepo
Hayakosekani. Mimi juzi kuna mtu nilikuwa nazungumza naye nikamwambia kwenye nchi hii hakuna binadamu yoyote atakataa kwamba yeye ni Yanga, kwamba yeye sio Yanga. Hakuna binadamu yoyote kwamba atakataa yeye ni Simba, kwamba yeye sio Simba. Maana yangu ni nini? Maana yangu kwamba kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zaidi ya watu milioni 60 na plus, wao wote ni Simba na Yanga. Ukienda pale kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF kuna Simba na Yanga. Ukienda kwenye wizara ya michezo kuna Simba na Yanga. Lakini ukienda mpaka kwenye mkurugenzi wa michezo ni Yanga na Simba.
na Simba
Ukienda bungeni leo hii unakuta ni Yanga na Simba. Nakuuliza wewe Bato, ushawahi kushuhudia timu yoyote ikapelekwa bungeni tofauti na Yanga na Simba?
labda hazijafanya vizuri kimataifa,
Azam alishawahi kuchukua ubingwa, alikwenda pale?
labda kwa system hizo bado,
Ngoja basi Bato, shida yako ndio hiyo, tunaruka sana.
system hizo ilikuwa bado, labda
Wakati Azam anachukua ubingwa 14, 13, 14 nadhani, alikwenda pale bungeni? Maana yake ni nini? Maana yake kwenye kila sekta nchini Tanzania, kwenye kila kategori nchini Tanzania kuna Simba, kuna Yanga. Na hadi kwenye waamuzi kuna Yanga, kuna Simba. Na hadi kwenye hizi timu nyingine sijui Namungo, sijui Ihefu, sijui nani, sijui nani, pia kuna Yanga, kuna Simba. Inawezekana kuna watu wanakwenda Ihefu kwa sababu ni ajira, kuna watu wanakwenda Singida Black Stars kwa sababu ni ajira, lakini wao maisha yao yana Yanga na nani? Na Simba. Kwa hiyo mimi sishangai alichokifanya mwamuzi, ndio maana nikasema ni Mwenyezi Mungu amewapangia Fountain Gate kupata alama hii, alama moja.
Mungu
Na unaangalia, tunaweza tukazungumzia tukio la goli. Kwangu mimi ilikuwa ni clear goal.
goli la Simba la kwanza
Yeah, no doubt.
walijisahau,
Wale jisahau tu wenyewe. Kwangu mimi ni clear goal. Lakini kaangalie mwamuzi. Amekwenda kudhibitisha kumpa goalkeeper kadi nyekundu. Kwa kuwa alikuwa na yellow kadi.
takuwa anachelewesha,
Lakini angalia mwamuzi kaongeza dakika ngapi? 9. Angalia mwamuzi huyo katoka dakika 9 mpaka dakika 115. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake alikuwa kuna kitu anakitaji juu ya ule mchezo. Ndio maana mimi nikasema kitendo cha Fountain Gate leo kupata alama moja kwa sababu Mwenyezi Mungu amewasimamia.
lakini mwamuzi alibeba mno mnyama. Mnyama alibebwa mno. Kipindi cha kwanza zinaongezwa 4, cha pili zinaongezwa 9.
So 9 kipindi cha pili kaongeza 9 zimetumika, alafu aka plus na 5.
Kwa ukiongeza 4 ukiongeza na 15 unapata ngapi? Dakika 19. Kwa hiyo dakika 90, katika dakika 90 ukiongeza dakika 19
120 hiyo. 120.
sio mchezo ndugu yangu.
Mchezo leo umechezwa dakika 120. Na hii yote ilikuwa ni kutaka kuhakikishia kwamba Simba hastahili kupata alama moja kwenye dimba la wapi? La Manyara.
Unaweza kusema kwamba ni uchovu labda wa mchezo wa Tabora dhidi ya Simba umefanya wachezaji wa Simba leo kama wasiwe katika kiwango chao kile, ama kukosekana kwa Kibu Denis pia kumechangia mnyama Simba kutokuwa na makali yake yale ambayo wengi wameyazoea.
Tunaweza tukaizungumza sana Simba, lakini kwangu mimi nataka niwazungumze Fountain Gate. Wamecheza vizuri sana. Walikuwa na nidhamu sana. Lakini pia wameonyesha kwamba Simba sio kila mtu anapaswa kudharauliwa.
Unajua kabla hii michezo kuna tambo za maafisa habari. Wakati namsikiliza Isa Mchuzi, Isa Mbuzi, afisa habari wa Fountain Gate.
Isa Mbuzi.
Isa, unajua kuwa nadharau sana kauli yake.
Mbuzi. Isa Mbuzi.
Isa Mbuzi. Isa Mbuzi anafanya bato na shabiki mmoja wa Simba, nafikiri alikuwa ni Mikoi. Anamwambia iwe jua iwe mvua, leo Simba hapa chukua alama tatu. Nikampigia Kisugu nikamwambiaje, ndugu yangu huyo Isa Mbuzi anajiamini nini? Lakini kana endelea kumsikiliza Isa Mbuzi nikasema kuna nyakati saa mbovu inasema ukweli. Mimi nimpongeze sana Isa Mbuzi kwa kazi kubwa alifanya. Na mimi nimwambie Isa Mbuzi, kama anahitaji mtu akuja kumsaidia kuikuza brand ya timu yake, sisi tunakujitolea kuwasemea Fountain Gate.
Aidoso kajitolee kumsaidia Isa Mbuzi pale Fountain Gate.
Sio kila timu inaweza ikachukua alama moja kwa Simba na Yanga. Sio kila timu inaweza kuchukua pointi tatu kwa Simba na Yanga.
Watu wanakuambia kuna mkono wa Yanga.
Angalia, Simba anakwenda kucheza na Azam FC. Azam ambaye ina kila aina ya mchezaji, ina kila kariba ya mchezaji, lakini amekwenda kuchukua mbili kwa Simba Sports Club. Kaangalie Fountain Gate, Singida Black Stars. Kila aina ya mchezaji, wachezaji wa daraja juu kwenye bara la Afrika, lakini wamekwenda kwa Simba wamechukua goli. Tabora ina kila aina ya mchezaji, wamekwenda kwa Simba wamechukua goli tatu. Leo Fountain Gate anakwenda kuwa surprise wa Tanzania. Leo Fountain Gate anakwenda kuwa surprise wana Simba kuhakikisha naye anakwenda kuchukua alama. Ndio maana mimi nikasema kama kuna namna yoyote Isa Michuzi, Isa nani?
Isa Mbuzi.
Isa Mbuzi, mimi naweza kwenda kumsaidia kuipiga promo timu yake. Wamecheza vizuri sana na tunawapongeza sana sana Fountain Gate kwa kutuhakikishia sisi kuifuta ile status yetu ino kama saa 20 ngapi? Status ya WhatsApp. Tumefuta leo rasmi.
Kwa leo mnakaa kwa kudumu.
Mpaka tarehe 8 hiyo.
Wanakuambia kwamba mchezo wa leo kuna watu wanakuambia kwamba kuna nguvu ambayo imetolewa upande wenu. Yaani kuna nguvu ya Yanga tu, yani sio bure.
Kuna nguvu?
Ya Yanga.
Iko na maana gani?
Kuna nguvu ya Yanga?
Kwamba Yanga amecheza ule mchezo.
Yaani wamehusika yani.
Kwamba sisi tumecheza ule mchezo. Bato wewe achana nayo mambo. Unajua wewe Bato, mimi najua kwamba wewe ni mnazi wa Simba. Ngoja basi, ngoja.
Hapa.
Mimi najua Bato wewe ni Simba.
Mimi sina timu kaka.
Mimi hakuna mtu asiyekuwa na timu Tanzania.
Mimi sina timu kaka.
Basi kama wewe sio Simba wewe Yanga.
Mimi sio Yanga kaka. Mimi sina timu ligi kuu hii. Mimi nashabikia Ulaya.
Ya jirani umesikia huko.
Nani huyo?
Ya mtani umesikia huko.
Simba.
Mtu kaongeza miezi kadhaa, siku moja akashindwa kushikilia bomba, watu wamekaa juu. Tunasubiri tena nani kumdidimiza zaidi. But this is football.
Okay, mmoja kati ya mchezaji ambaye naona anatupiwa lawama nyingi sana ni goli la kusawazisha la Simba Sports Club. Ladack Chasambi anasababisha kilio kwa wana Simba, anasawazishia goli Fountain Gate. Bwana kijana, kama heka heka zimekuwa nyingi sana ndani ya Simba. Juzi kati hapa katoka kujichanganya, leo anajichanganya tena kwa wana Simba. Bwana, hii vipi ukiangalia ule mpira ambao Ladack amemrudishia Pimpin Kamara?
Chasambi amekwenda kuhakikishia Watanzania kwamba magolikipa wa Yanga na Simba ukiwapiga katikati unawafunga. Furahi hapo eh?
Chasambi?
Amekwenda kuhakikishia Watanzania magolikipa wa Yanga na Simba ukiwapigia katikati unafanyaje? Unafunga. Unajua jana wana Yanga wameumia sana.
Goli lile.
Ile goli lilofungwa katikati ya uwanja wameumia sana. Na ile goli limekwenda kufuta utamu wa goli 6. Kwa hiyo baada ya kuwa Fountain Gate wanachelewa kulipa kisasi walichokifanyia Ken Gold, Chasambi akaamua walipe. Na tunawaambia wana Simba, lolote litakalompata Chasambi, lolote watakaompata Chasambi, tutadili nao.
Wanakuambia kijana wenu.
Wao wamesema
Wanakuambia huyu kijana huyu watu wana mashaka naye.
na wewe umesema.
Sio mimi, wao.
Ngoja basi, wao wapaze sauti.
Kwani hujasikia wakipaza sauti?
Wao watakiwa wapaze sauti kwamba kweli na watu wahakikishie kwamba Chasambi ni Yanga.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanachama wasikia wakisema kwamba huyu mtoto tuna wasiwasi naye.
Nimesema ngoja, hawa hawajui mpira. Ndio maana mimi nasema chochote tutakachokumpata Chasambi, jeshi la polisi lipo, chochote kitakachompata Wasambi, Mwenyezi Mungu yupo.
Wanakuambia huyu mtoto ule mpira alikuwa anarudisha, alikuwa anafunga.
Anakwenda kupima uwezo wa goalkeeper Kamara.
Kwa hiyo pale alikuwa anampima
Anampima na akathibitisha Kamara ni goalkeeper wa namna gani. Unajua baada ya kuwa Kamara anakusanya clean sheet nyingi, watu wakasema bwana usitanie wewe. Clean sheet 10 na ngapi peke yako tu? Ngoja na mimi nikupime. Je, una uwezo wa hizi clean sheet?
azipunguze.
Tangu Kamara afungwe na Yanga, tangu Kamara afungwe na Coastal Union zile goli mbili, timu gani nyingine ilimfunga hivi?
Timu moja kwa toka nne ngapi hivi? Kitu kama nne.
Watazamaji watatusaidia.
Kagera Sugar.
Kagera Sugar goli mbili,
5-5-2 ile.
mpaka leo alikuwa hajafungwa tena. Kwa hiyo alikuwa ni golikipa pekee kwenye nchi ya Tanzania mwenye clean sheet zaidi ya 12. Kwa hiyo nani Chasambi ameumia.
Kijana akajiingiza matatizoni.
Tunawaambia wana Simba, lolote baya litakalomkuta Chasambi sisi tutajili nao. Lolote baya litakalomkuta Chasambi wana Simba sisi tunaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunawasikia wengine, nimewasikia Chasambi atacheza tena.
Anakwambia Chasambi Yanga.
Wengine wanasema Chasambi wakati nyinyi mnanipa mshahara wenyewe.
Eti anatumwa Yanga. Ana uyanga fulani hivi.
Kijiri
Kumbe kijilipia.
sikajifunga pia.
Ile ya 5-1.
Sikajifunga Kijiri, au hujaona?
Ah, okay.
Yaani angalia usimba unavyokutawala. Kijiri mechi alojifunga ni mechi ya Yanga na Simba.
Je, ulikuwa na load ndugu?
Sasa unapokwenda loke, mechi ya Simba na Yanga inasahaulika kwenye memory za vichwa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi Simba ndugu yangu.
Ah, we Yanga.
Ndugu yangu unanizailisha na hizi.
Ah, ngoja basi we Yanga. Wewe Yanga timu kubwa.
Mimi sina timu.
Wewe hakuna mtu asiyekuwa na timu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, sisi kama wana Yanga leo tumefurahi sana. Sisi kama wana Yanga leo tumemshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tumewashukuru sana Fountain Gate kwa kuwaondoa wale jamaa pale chini.
Na Kijili apewe ulinzi. Nani? Chasambi.
Chasambi ulinzi wake wa kwanza upo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumewakabidhi jeshi la polisi ulinzi wa Chasambi. Lolote litakalomkuta Chasambi, jeshi la polisi kazi kwenu.
Bwana Dossa, neno lako la mwisho, naona mechi kucheza dakika 20 kwa tufanye interview na giza. Giza limeingia.
Shida ya waamuzi. Shida ya waamuzi. Bado sisi tutasema sana. Mwalimu alijitahidi kabisa kujicontrol, lakini kuna nyakati hisia zilimkataa.
Tali sana.
Zilimwambia hapana, Simba ni timu kubwa brother. Ken Gold, nani Fountain Gate mtanisamee. Fountain Gate mtafanyaje? Acha nionyeshe hata kama mtafanya kidogo, lakini ngoja nionyeshe mapenzi yangu na Simba Sports Club.
Kama nilijitahidi kuwapambania lakini mmeshindwa wenyewe.
Na akajitahidi sana goalkeeper wa leo. Lakini mahaba.
Hata mwamuzi kajitahidi kupambana naye.
Mwamuzi wa mchezo si ndio huyo anajitahidi mpaka anasema goalkeeper.
Sasa unajichanganya. Ndugu yangu nini ndugu yangu wewe?
Mwamuzi amejitahidi kuhakikisha Simba anapata alama tatu, lakini kilichopelekea alama moja Fountain Gate ni Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yuko hai, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hafi, kimepelekea Fountain Gate kupata alama moja. Wana Yanga wamefurahi, wana Yanga wanaongoza ligi. Tunawaambia wana Simba tukutane tarehe 8.
Eh bwana, shukrani.
Asante sana.